Karibu ndugu mtazamaji wa Maendeleo TV. Leo tupo na ndugu Jacob Maganga ambaye ni msemaji wa timu ya mpira ya Shirika la Taifa la Maendeleo. Leo tutapata kuzungumza naye machache juu ya dabi yao kubwa ambayo inakuja, ambao watacheza na ndugu zao majirani zao BOA Bank. Karibu sana ndugu Jacob Maganga, Maendeleo TV.
Asante sana.
Labda umweleze ndugu mtazamaji kwa kifupi ni kwamba mmejiandaa vipi na hii dabi inayokuja.
Labda niseme kwamba sisi tupo vizuri, tumejipanga, nimeongea na wachezaji wako vizuri, na sisi tunacheza mpira wa maendeleo. Yaani sio mpira wa maendeleo, ni mpira wa kisasa. Sisi hatuna mpira wa maneno, sisi ni mpira wa vitendo. Kwa mpira wetu ni maendeleo, tunapiga mtu. Kwa wajiandae sana.
Mnaonekana mmejipanga vizuri.
Tupo vizuri, tupo vizuri. Nimeongea na wachezaji, wana morali kubwa, wanasubiri tu mchezo ufike.
Kwa hiyo watu wategemee nini?
Mashabiki wategemee ushindi, na wao wapinzani wetu BOA kama hawana magari ya kubeba, sisi tutatoa magari yetu, waje na mashabiki wao, waje na wao tuwapige mpira wa maendeleo.
Na kuna tetesi kwamba BOA huwa wanaweka mamluki, unalizungumziaje?
Ujue timu ambazo sijiamini lazima waweke mamluki. Kwa hiyo sisi kama wanaweka mamluki waweke. Sisi tumejiandaa, mpira wetu na maendeleo, lazima tuwapige.
Na kama ulivyozungumza kwamba mna mpango wa ushindi mnono, kauli mbiu yenu ni nini kwenye dabi hii ambayo inachezeka Jumamosi?
Sisi kauli mbiu yetu ni inasema tumshangaze jirani. Yaani jirani lazima ashangae. Huu mpira wa maendeleo ukoje, ndio tutaenda kuonyesha siku hiyo Jumamosi. Yaani waje pale Kurasini Barracks waone mpira wa maendeleo. Tumshangaze jirani. Jirani lazima ashangae.
Basi ndugu mtazamaji, kama unavyoona tambo za Bwana Jacob Maganga kwamba wana mpango wa kumshangaza jirani. Basi ni mimi ninaripoti kutoka hapa headquarters za Shirika la Taifa la Maendeleo, Harrison Jackson. Asante sana.